Hapa Kihansi, baada ya kuona jana yanayojiri Mtera, tumefarijika kuona kwamba Kihansi na yenyewe mitambo yake iko vizuri. Ni mitambo ambayo inapaswa kuzalisha megawati 60 kila mmoja, iko mitambo mitatu, kwa hiyo kwa ujumla wake megawati 180. Tumeambiwa na kwamba mitambo iko sawa na tumeiona kwamba iko sawa. Sasa hivi inazalisha megawati 50 50, lakini ni kwa sababu ndio zinazohitajika kwenye gridi yetu ya taifa. Ikihitajika zaidi wanaweza wakazalisha zaidi. Kwa hiyo tumefarijika kwamba mitambo yetu ya hapa ina hali nzuri na saa yoyote tukihitaji itatupa umeme wa kutosha kwa wakati ule. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni faraja kubwa sana, na kama nilivyosema jana, bodi tumekuja huku mahususi kwa sababu ya agizo la Mheshimiwa Waziri wa Nishati ambaye alitaka bodi tuzungukie mitambo yote ya kuzalisha umeme ili tujihakikishie kwamba mitambo iko kwenye hali nzuri au inayotengenezwa matengenezo yake yako kwenye hali gani. Kwa hiyo tumefurahi kwamba kwa Kihansi mitambo yake iko kwenye hali nzuri. Itahitaji matengenezo baadaye, lakini kwa sasa hivi inatupa faraja ya kusema kwamba iko hali nzuri. Na vile vile maji kule kwenye bwawa letu, pamoja na kwamba ile bwawa ni dogo, linatupa au lina ujazo wa milioni 1.5. Tumeona kwamba maji yako mita 1145 kutoka usawa wa bahari, na ujazo kabili ni mita 1146. Kwa hiyo bado kama mita moja tu lijae. Kwa hiyo tumeona kama ni maji ya kutosha yanayoweza kuhimili uzalishaji kwa muda mrefu, na mvua zinaendelea kunyesha, kwa hiyo tutaendelea kupata maji ya kutosha.